Visa vya uhalifu vikiongezeka katika eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi, viongozi wa eneo hilo wamewarai vijana na akina mama kujiunga katika makundi ili waweze kufadhiliwa na kujiendeleza. Wakizungumza katika hafla ya kutoa fedha kwa makundi ya vijana wa bodaboda na akina mama wajane, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Gavana Mung'aro wamehimiza umuhimu wa ushirikiano ili kukomesha ukosefu wa usalama katika eneo hilo na kuwataka wakazi kuungana kwenye makundi na kuyasajili ili waweze kufaidi kupitia hazina mbalimbali za ufadhili wa maendeleo. Makundi matatu yamefaidi kupitia fedha zilizoahidiwa na Rais William Ruto katika ziara yake ya hivi majuzi, ambapo kila kundi limepata shilingi milioni 1.7.
Mawazo yetu ya kiafya leta afya.
Tu wenyewe mmeziona milioni 5 bank zitagawanywa kwa makundi haya matatu.
Sisi tumepeana nafasi, stesheni yetu imefunguliwa masaa yote, mkuje tushirikiane. Kwa saa hii nimeweka askari wengi na wengine wanawajua watu wa bodaboda. Nashukuru tunashirikiana sana.
Vijana wanasumbua Marekani ni wetu ama walifanya kuja? Na nyinyi wazazi, vijana wakishikwa, watu wa kwanza kunipigia simu ni mimi, mtoto wangu ameshikwa kwa makosa. Bwana DC, wewe ndio mwenyekiti wa usalama ndani ya Kaloleni.
Tunauliza vijana pia, tafadhalini, najua mna matatizo mengi, lakini upanga hautawasaidia kutatua matatizo. Tutajaribu kuweka mikakati hapo kwa manispaa. Hivi karibuni kutakuwa na vinafasi kidogo, vijana wachache watachukuliwa, wengine watapata vitu zingine, wengine tutawasaidia na pesa za biashara.